Sasa kwa nini mpaka afanye vile?
Christopher Interview leo nimekuletea chaka tu chaka kusaka mastaka mimi tusopa Jara Golden Boy Albino Moss bwana, nyuma kama Just kama Just Ibi Mwamba TV. E bwana, kama ulivyoona video kama na ile ilikuwa ya Malvo Head alivyopigwa fimbo. Walikwambia ni movie labda muziki, ila ni live. Nimekuletea jamaa mwenyewe hapa. Ibi Mwamba TV, inakuwaje?
Sana bro.
She vipi?
Ah, barida tu.
Shega.
Shega bro.
Nakuona.
Ah, nipo.
Unaitwa nani?
Andrew Taizoni.
Unaitwa Taizoni.
Yeah.
Business kazi gani?
Ah, mimi sio msanii. Ila piga tu ma fucking job tu mitaani nini.
Kama job gani?
Ah, ni nyingi sana. Mimi
Pia tungependa kufahamu ilikuwaje kwaje mpaka mkamkamatisha jamaa pale mkampiga fimbo, maana tushindwa kuelewa video tuliona, tulivyoelewa tulifikiri labda ni mziki, maana sasa hapo kwetu kempo unaweza ukaona labda jamaa amefariki, jamaa amenyonge, ni mziki. Sasa tukafikiri labda mziki, ila tulivyoona tulizoom tukaja kuona uso wako brother, ilikuwaje kwaje, labda ulikuwepo?
Ya, nilikuwepo. Sema tatizo ni moja. Yule jamaa ni mshikaji wangu kweli. Unaona? Na ni mtu wangu wa karibu sana. Sema tatizo siku hizi jamaa toka tu aanze kuimba, jamaa alikuwa na brand sio kisenge yani. Make jamaa unakuta pita mitaani asalimie tena watu nini. Ah, na watu tulifanya vile kwa sababu ya tumtie adabu kidogo.
Mtia adabu.
Yeah.
Ulifanya kama kumkomoa.
Eh, kama kumkomoa vile.
Ila hujambananisha na demu, maana tunaona picha pale kama girl out kama sijakosea.
Hamna. Labda ni mambo yake sasa.
Ila wewe ulivyofika ulikuta mchongo ulikuwaje kwaje, labda jamaa alifika tu kaanza kumtia miti au?
Yeah. Yeah, tulivyomuona tu tukamtia miti. Maana ndio tulikuwa tumeshapanga.
Yeah.
Unaona? Maana dogo cha kwanza anasahau. Na sisi katika maisha yetu waga sahau tutaki. Maana dogo tumetoka naye mbali yule dede yule.
Yeah.
Mbali sana. Sio hapa tu. No. Afu dogo za wewe ilivyozidi nini? Tukamwambia tu siku yako ipo.
Yeah.
Na siku ile ilipofika ndo kama vile ulivyoona bro.
Yeah.
Yeah, tulimtia kweli.
Yeah.
Kama ni kushinyantwa, alishinyantwa.
Yeah. Alishinyantwa.
Yeah.
Yeah, sijui mlimchomolea labda mlimta kwa nchi fulani ama alikuwa kwenye boda akashuka ndo mkaanza kumtia miti.
Alikuwa na studio hapo kwa Cheche.
Yeah.
Ya, ndo tukamshika tukamshinyanta kabisa.
Yeah.
Haya akaelisha moja kwenda studio kama kurudi nyumbani. Ila sasa hivi dogo ameshakuwa vizuri, ameshaelekea kabisa.
Yeah.
Hatupiti tena. Ni blaza vipi safi? Maana najua maisha kama maisha sio hivyo. Unaelewa blaza?
Yeah.
Maisha inabidi japokuwa umetoboa ila usisahau wana ambao ulikuwa nao nyuma huko ulipoanza nao maisha nini.
Yeah.
Yeah, ndio hivyo blaza.
Pia brother, tunashindwa kuelewa maana uliongea kwamba ulimchinyenta kwa sababu alishindwa kutia adabu. Ila tunachoshangaza maana kila mtu akitoboa kwenye maisha yake kuna watu ambao anatia dharau na wengine ambao anaheshimia. Sasa tunashindwa kuelewa sababu mwenzio ametoboa unataka umpige fimbo.
Yeah, maana yule jamaa ni mshikaji mtu wa karibu sana.
Yeah.
Sana yani sana. Tulishangaa tu jamaa ghafla tu alivyoingia katika game ya muziki, jamaa ghafla tu.
Yeah.
Ghafla maisha akabadilika.
Yeah.
Unaona? Hadi sisi marafiki tulikuwa tunamfuata, mwanangu shida nini? Mbona umebadilika sana?
Yeah.
Mbona kuaga hivi? Maana sababu sema shortcut nini? Wewe achana maisha yangu na nini, najua mimi hivi na hivi na nini. So hicho kitu akikuniingia vizuri, au akikuingia wanakundi wote vizuri.
Yeah.
Na ndio maana pale tulishirikiana na walabange walikuwepo na wakasema mpige, na tukampiga kweli.
Yeah. Yeah.
Ya, ndio hivyo blaza.
Na kwa nini nao sio msanii ni mpishane kwa kiki za muziki, labda msipishane mtaani vile, maana uliharibisha brand ya mwenzio?
Ah, kwa maana mimi kama mimi kwa msanii no. Maana mimi marafiki zangu wengi waga ni wasanii. Akina Kamanda wanaimba kwenye kundi la KB Gang, akina Comment Chris, unaona?
Yeah.
Au wote mashikaji wangu, lakini dharau hawana. Unaelewa? Na wameshakuwa na jina jina nao, ila dharau hawana kabisa. Na wale ni mashikaji wao. Maana ukishawaona wale na mimi nipo hivyo. Au KB Gang. Lakini wewe alikuwa hivyo hivyo. Natembea naye pamoja nini? Mambo mengi wakati waga tukawa tunashirikiana. Lakini kashangaa dogo alivyotoboa tu. Ah, sio poa kabisa. Yeah.
Ni vizuri brother. Pia kwa nini labda ulitaka kumtia miti? Maana labda mngepinzana naye bro kwa maneno tu, wanaume tunaelewa mnayajenga, ila mliweka hasira mbele. Kwa nini labda?
Ah, nasema sio hasira.
Yeah.
Maana kitu ambacho tulimfuata zaidi ya mara 7 au 8. Tunamshauri bro, mtu agaishi hivyo. Maisha sio hivyo. Waga maisha watu waga ndio wanasaidiana. Kila mwanadamu waga anategemea mwanadamu mwenzake. Hawezi kuwa pasipokuwa wanadamu. Unaona? Kama kusema issue ya kuingia kwenye game ya muziki.
Yeah.
Uga alitombaga mashauri. Tukamshauri. Unaona? Akatombana, akaanza tombana miondoko na sisi toka miondoko gani na nini hivi na hivi. Sisi tukamwambia, unaona? Sasa itakuweje kisa umetoboa afu unakuwa na brand mpaka za roho mashikaji wako ambao wanajua ulipoanzia. Hiyo sio fresh kweli bila zangu. Hata ingekuwa wewe, unaona? Ungejisikia nini? Ungejisikia 4.
Ule ndogo ambaye ulianza nao kitambo tangu utotoni ama mlikuja kutana tu hapa kwa Kempo?
Ah, ni kitambo bro, kitambo sana. Utotoni bado yule jamaa bado ni dancer, ana dance na kabla hata hajawa dancer tulikuwa naye pamoja yule jamaa. Unaelewa? Afu alivyoingia kwenye game ya muziki nini, maswala yakawa mengi mengi nini. Alafu hata kutoka kazi yake akuja kutuonesha, sema bro kazi iko vizuri. Hata akienda studio hivi tunaenda naye, tunamwambia hapo fanya hivi fanya hivi. Unaelewa? Maana ukiwa studio sio eti kisa wewe ni msanii, eti mtu ambaye sio msanii anaweza kukushauri. No, unaweza kukutana na mtu yoyote yule. Maana nataka uendelee na nataka uwe vizuri. Na ndio maana tulimfanya vile. Sasa hivi jamaa amegundua makosa yake, ametufuata, ametuambia, ametuomba sorry nini. Tumesema ni mwana, hatuwezi tukamtupa. No. Na kwenye kazi yake ipo vizuri. Maana jamaa sasa hivi anaandaa kazi moja ila hajatuambia jina. Ya, ameandaa na akasema tutashirikiana. Na tukishirikiana kitu kitakuwa kizuri zaidi. Ya, natumai hicho kitu.
Sijui ulivyoona labda tangu alipotoa ngoma gani ukaona jamaa akaanza kujikuta, maana unasema ulianza naye kitambo.
Yeah.
Ila alipofanya ngoma fulani ukaona jamaa amebadilika. Ilikuwa ngoma gani labda?
Anazaga ngoma ya yeye na Wizgenge na akafata yeye na Follow, afu ikaja Nitapendwa. Unaona? Hapo jamaa alivyoingia tu kwenye game mara yake ya kwanza tu jamaa kutoa ngoma yake ya kwanza, jamaa akabadilika. So ndio mtu ambaye mmeishi naye long sana kitambo nini, lazima akisema badilike mtajua tu huyu jamaa ameshafanyaje, ameshabadilika. Ya, na ndio maana sisi tumeamua kufanya hivyo. Ila kama sisi tumemkosea, tumemharibia brandi na mashabiki zake wazidi tu, wasichukulie kwa ubaya. No, ila toka tu tumtie jamaa kwenye usawa wake kabisa. Arudi katika yale ambayo alikuwa nayo zamani. Maana jamaa sio mtu wa dharau, lakini mtu ambaye ni simple sana. Kwa nini sasa kisa tu unaweza kufanikiwa ndo uje na uanze ya anaanza leta dharau? No, sio poa. No. Hata Mondi kama Mondi, kuna ambao wanatilaga dharau, ila sio kila mtu. No. Hata wale ambao fanya nao kazi wa kwanza huko. Unaona? Waga na waheshimu. Unaona? Natoa mfano kama vile Mondi na Babu Tale. Babu Tale mtoa Mondi mbali sana. Unaona? Sasa hivi Mondi ameshakuwa star. Ila kwa nini hajamtupilia Babu Tale? No, sababu anajua pale ndio ambako alifanyaje alianzia. Na ndio kisema nataka dogo naye awe vile vile. Unaona? Ijapokuwa sisi kwake hatuwezi kuwa na support ya hela wala nini, ila mashauri yetu kwake inaweza kuwa ya muhimu na mambo mengi sana. Maana tumeshapitia mambo mengi sana bro, kifupi tu.
Labda mshawahi kumtafutia management au mlikuwepo labda alivyokuwa anatafuta management?
Ya, tulikuwepo alivyoanza kutafuta. Maana tulisaidizana nini mambo mengi sana. Maana kuanzia jamaa anaanza kutafuta management hadi ndugu yangu mimi naitwaga nikamgei namba, jaribu kwanza kwa huu. Unaona? Akafeli, sema tu ndugu yangu ni mtu wa gospel gospel sana, akamwambia acha nitadi wasanii wa gospel. No. Ndio maana ila tulizidi tukazidi, mwisho wa siku tukaja kufanikiwa kiufupi.
Pia bro, ni vizuri ulituambia nyuma, ulisema kwamba sijui uwaga una urafiki sana na wasanii na madensa, ila tunashindwa kuelewa uso msanii sio densa, kwa nini?
Na akasema hicho kitu waga kijaniingia tu. Yeah. Ila sasa hivi majamaa zangu KB Gang wamenishauri sana niingie kwenye game ya muziki.
Yeah.
Unaona? Hata sasa hivi KB Gang gisi iko pale wanapiga zoezi kwangu mimi.
Yeah.
Unaona? Na tunapiga nao na washauri no. Inabidi tu umeingie hivi. Unaona? Uingie hivi. Mimi nipitiaga gospel. Unaona? Sema tu kuimba ni kitu ambacho waga akiniingii kivile yani.
Kwa nini? Labda una kipato kizuri, maana watu wengi waga wanaingia kwenye muziki wanachukua muziki kama kazi. Labda una kipato kizuri.
Narizika na maisha yangu bro.
Yeah.
Ya, narizika nayo tu. Siwezi nikataka vitu vikubwa na japo ngaliki underground. No. Inabidi maana maisha waga ni step. Maana maisha waga ni mipango tu, unapanga inabidi iwe hivi. Maana kwa kuwa masuala ya kuimba waga ni maamuzi ya mtu.
Yeah.
Na muone anze imba, nitaimba kama vile Kamanda Comment. Yeye Dede walivyoanza, kama vile tunasema Alaska. Wasanii wengi. No, wasanii wengi sana kweli. Kama Follow alianza kudance. Afu akaja kwenye mziki. Na ikamtoa. Unaona? Kwa hiyo alitia future yake itakuwa wapi? Kwenye mziki. Akatia mziki kwa kazi yake nini. Yeye naye pia hivyo akaanza dance akaja kuimba. Unaelewa? Kwa hiyo kitu ambacho kifupi tu mziki, mimi kivyangu mziki. No.
Utaki.
Sitaki.
Kwa nini?
Ah, sitaki tu.
Ni vizuri. Ya pia ulivyompigaga Malvo Yede fimbo pale, labda kuna neno ambalo aliachaga anatoa pale, ama ulivyomaliza kupiga fimbo akachomoka akaondoka.
Ya, sisi tulivyopiga fimu maana ilikuwa ni hadharani. Tena Mike alishtukizwa tu. Akaanza pigwa kupigwa. Baada ya kupigwa jamaa akachukua boda na akachomoka. Baadaye akatupigia simu. Mlifanya kwa nini hivyo bro? Shida nini? Tukamwambia njoo tuyaongee.
Na alikuja tukamwambia makosa yake na akasema kwanza alitushukuru akasema asante sana brother zangu kwa kuwa mmenijua mapema. Huenda kitu mimi bado sijajua nini, huenda hivi na hivi, lakini alivyotufuata na akaongea tukayamaliza tukatengeneza mpaka sasa hivi tupo fresh kabisa.
Ni vizuri. Basi poa, mpe neno moja Malvo Head. Najua atakutazama sasa hivi tu na atakuwa anakuona.
Na nasema azidi kufocus katika kazi yake. Na mimi pia ni mshabiki wake namba moja. Na naweza kapendelea zaidi sana akafanya kitu kizuri baada ya hapa.
Hakuna no sorry.
Tumeshaomba sorry muda tu.
Basi mwambie sorry watu waone basi, mimi nimekuomba Malvo Day sorry.
Brother Ede sorry kabisa. Kama nimekukosea heshima kama nini yo sorry, ila kama nimekuvunjia brand zako nini sorry kabisa, na mashabiki zake pia naomba sorry.
Tupe neno moja tu Bimamba TV.
Sema tu nataka mafanikio mazuri na namikubali sana brother. Zidi baki na mikubali sana. Na amefanya kitu cha busara sana kuja hapa.
Sijui kama sijakosa na mafans, wape neno moja mafans wako.
Wazidi kuniombea tu.
Vizuri. Pia ulikuwa naye Mitopo Jara kijana mtoto na Star Golden Boy aka Albino Mos nyuma kama Just Ni Bimamba TV. E bwana, kama kwenye channel Bimamba TV utakacho kumsubscribe, ku like na ku comment, comment janja.